بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ما زلنا نستمر في دروسنا من كتاب شرح أصول آداب المشي إلى الصلاة. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu cha sharh adabu al-mashi ila salah, na tuko kitabu siyam, mambo ya funga, na leo tunaangalia katika kauli yake Sheikh aliposema wa lailatul qadri mu'dhamatun yurja ijabati du'a. Anasema na lailatul qadri mu'dhaman, yani ni lailatul qadri, huu usiku qadri mu'dhaman ni usiku ambao mkubwa kabisa, una heshima kubwa, ambayo yurja, panatarajiwa ijabatu du'a fiha, kuitikiwa madua katika usiku huo. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah ta'ala aliposema lailatul qadri khairu min alfi shahr, kwamba usiku huu Lailatul Qadr ni bora ibada tuzofanya kwa ibada huu katika usiku huu kuliko miezi 1000, ibada za miezi 1000. Qala mufassirun, wamesema wanazuoni wa kufasiri Qur'ani, qiyamuha wal amalu fiha khairun, yani kusimama katika usiku huo na kufanya amali njema katika usiku huo ni khairu min qiyamin alfi shahri khaliya, yani ni bora kuliko kusimama miezi 1000 khalia minha, katika hizo, yani khalia minha, yani katika usiku huu, usiku hizo miezi moja hiyo 100 ukasimama, basi ni bora kuliko yani miezi 1000 hiyo sio bora kuliko amali tuzifanya katika usiku huu, ukasimama kufanya ibada na kufanya amali katika usiku huu Lailatul Qadr. Wasumiyat Lailatul Qadr li'annahu yuqaddaru fiha ma yakunu fi tilka sana, na umeitwa Lailatul Qadr kwani anasema katika usiku huu panakadiriwa ndani yake mambo yatakayotokea kwa mwaka mzima. Yuqaddaru fiha ma yakunu fi tilka sana, yale ambayo yatakayokuwa katika mwaka ule panakadiriwa, ndio maana inaitwa Lailatul Qadr. Wa hiya mukhtassatun bi ashri al-awakhir, nao hii Lailatul Qadr inahusishwa katika usiku wa 10 la mwisho la Ramadhani. Wa layali witri, na katika hasa masiku ya witri yale siku 21 kuamkia 21, 23, 25, 27, 29, haya ndio ya masiku ya witri haya. Wa akadduha lailatu 27, na uliotuliwa nguvu zaidi usiku wa 27. Wayad'u fiha ma allamahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam li Aisha, na ataomba katika usiku huu yale ambayo aliyofundisha mambo hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kumfundisha Aisha radhiallahu anha. Nayo ni haya: Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu an. Ewe Allahumma, ewe Allah, innaka, hakika yako, yafu, ni mwenye kusamehe, tuhibbul afwa, yeye katika karimu, tuhibbu karimu halipo ile tamko, afu tuhibbul afwa, wewe ni mwenye kusamehe tena unapenda kusamehe, fa'fu anni, basi nisamehe na mimi. Wallahu a'lam, na Allah ndiye anajua zaidi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yani utamalizia kusema hivyo, anasema yeye kasema wallahu a'lam, na Allah anajua, na anamalizia kwa kusema sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anasema yadullu ala ta'dhimi lailatul qadr, kinachojulisha juu ya kuutukuza huu usiku Lailatul Qadr, wa uluwu sha'nuha, na kwamba hali yake ipo juu kabisa. Anna Allah, kwamba hakika Allah anzala fiha surat, ameteremsha katika usiku huo sura, wasafaha fiha, ameisifia usifia usiku huo katika sura hiyo, bi anna khairu, kwamba hakika usiku huo ni bora min alfi shahri, kuliko miezi 1000. Wayadullu li fadliha hadithu Abi Huraira, na inajulisha ubora wa usiku huu hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema man sama Ramadhan, yule ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhani imanan wa ihtisaba, hali ya kuwa mwenye kuamini, wa ihtisaba, na kutaka malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, hatasamehewa yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Wa man qama lailatul qadr, na yule atakayesimama katika lailatul qadr imanan wa ihtisaba, hali ya kuwa mwenye kuamini, wa ihtisaba, na hali ya kuwa mwenye kutaka malipo kwa Allah tabaraka taala, Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, vile vile naye atasamehewa yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, imesimulia Imam Bukhari raqam 2014 wa Muslim raqam 1781. Wa min kutubi sahihi al-Bukhari, na katika kitabu cha Sahih al-Bukhari kitabun fadlu Lailatul Qadr, kuna ndani yake kuna kitabu fadlu Lailatul Qadr imo, yani kaweka kitabu hicho Sahih al-Bukhari, katika kitabu chake kaweka neno hilo babu fadlu Lailatul Qadr, yani mlango huu unaelezea ubora wa Lailatul Qadr. Pia anasema Lailatul Qadri mukhtassan bi ashri al-awakhir, ni yenye kuhusiana na kumi la mwisho min Ramadhani, Ramadhani. Wa hiya fi autariha akad akad, na usiku huu katika siku za witri katika kumi la mwisho ndio unatiliwa nguvu zaidi. Yadullu lidhalika hadithu Aisha, inajulisha hayo hadithi ya Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yujawir fil ashri al-awakhir min Ramadhani yaqulu taharraw lailatul qadr. Alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yujawir fil ashri al-awakhir, alikuwa anajitahidi katika usiku wa kumi la mwisho min Ramadhani la Ramadhani, yaqul, alikuwa anasema taharraw lailatul qadr fil ashri al-awakhir, jitahidini kutafuta Lailatul Qadr katika kumi la mwisho, usiku wa kumi la mwisho min Ramadhani, Ramadhani. Rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 2020 wa Muslim na Muslim 2776. Pia wa hadithu Abi ibn Umar na hadithi wa hadithi Ibn Umar na hadithi Ibn Umar radhiallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, man kana mutalammisaha, yule ambaye atakayekuwa mwenye kuitafuta hiyo Lailatul Qadri, falyatalambisuha fi ashri fil ashri al-awakhir, basi itafuta katika kumi la mwisho. Rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim katika rakamu 2766 wa hadithu Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Wa fihi, ndani ya hadithi hiyo anasema faltamisuha fi ashri al-awakhir, itafuteni hiyo Lailatul Qadri katika kumi la mwisho. Rawahu al-Bukhari katika rakamu 2016 wa Muslim 2769. Wa hadithu Aisha, na hadithi ya Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema taharrau Lailatul Qadri fil witri min ashri al-awakhir, utafuteni Lailatul Qadri katika siku za witri za kumi la mwisho, yani kumi la mwisho min Ramadhani ya Ramadhani. Hadithi imesimulia Imam Bukhari katika rakamu 2017. Jaa fi ma yad'a bihi fi Lailatul Qadr, imekuja yale ambayo yanaombwa maneno hayo katika Lailatul Qadr, yani au dua hiyo. Hadithu Aisha qalat, hadithi Aisha radhiallahu anha qalat, amesema ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah, ewe nabii wa Allah, araaita in waqaftu Lailatul Qadr, nipe habari ikiwa mimi nitasimama katika Lailatul Qadr, ma aqulu, niseme nini? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, taqulin, useme hivi, Allahumma innaka afu, ewe Allah, wewe ni mwenye kusamehe, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, basi nisamehe mimi. Wa huwa hadithu sahihu, nayo ni hadithi sahihi ambayo rawahu al-Imamu Ahmad, amesimulia Imamu Ahmad katika rakamu 2500 25384 wa ghairuhu, na wengine wamesimulia. Anasema wakana alfaraghu min idadi hadha sharh, na ilikuwa yani kumaliza kukiandaa sherehe hii wa tahriru na kuiandika fi yaumi thani, yani tumemaliza kitabu, maana yake hapa anaelezea hadi ilivyokuwa hichi kitabu alivyotunga tu. Fi yaumi thamin, katika siku ya 8 min shahri Rajab min ami 1426, mwaka 1426. Wa as'alu Allah azza wa jalla, na namuomba Allah azza wa jalla an yanfaa bihi kama nafaa bi ashabi bi aslihi, aite manufaa kwa kitabu hichi kama alivyonufaisha kwa asili ya kile kitabu chenyewe, maana hii ni sharh. Walhamdulillahi rabbil alamin, na sifa zake njema ni zake Allah rabbil alamin, bwana wa ulimwengu wote. Sallallahu ala wasallam wa barika ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ashabihi ajma'in. Hadha walhamdulillah. Tumemaliza kitabu chetu Adabu al-Mashi ila Salah insha Allah taala.
Kutoka hapa nafikiri tutakuja kusoma katika kitabu Tauhid, kitabu chingine kipya kabisa. Hii darasa yetu imeishia hapa. Yani tumeanza tangu shurutu salatu.